Mkaa wangu kidogo.
Kaa kwanza hapa tuzungumze, usiende.
Ah, unaona matatizo yako sasa? Kipindi chote tuko pamoja mke wangu. Usiniambie nataka nitoke ndo nataka kuniambia.
Nilijua kama utatoka sasa hivi, kaa tuzungumze hapa.
Mkaa wangu bwana, upepo huu alafu utaharibika bwana.
Baba Fau, nakuona tu unaingia unatoka, unatoka unaingia. Eh? Kuna mambo nilikuwa nikueleza kutoka kwa kaka, hujanipa jibu. Kaka kaja pale, mmezungumza, hujaniambia lolote.
Ni bwana, nimebadilika sasa hivi
Umebadilika?
sana.
Umebadilika vipi?
Mawazo yangu kama yale yale ya zamani. Mawazo yangu kama ya zamani.
Kama zamani umebadilika hivi?
Mimi mawazo yangu sasa hivi Fau waolewe na Biliji.
Eh?
Nimekaa nimetafakari, nimeona maneno yako mke wangu ya uongo. Mimi nikubali maneno ya uongo, maneno ya unafiki, maneno ya ugombanishi.
Unanitukana sasa.
Sio kukutukana.
Kama mimi muongo, wewe na wewe nani mpumbavu?
Mimi unanitukana?
Ndiyo mpumbavu. Mpumbavu kwa sababu gani? Ndio watu tumepanga, tumeongea vizuri. Leo hii yule mtoto mdogo anakuja kukuharibu wewe akili.
Yule hajaniharibu akili.
Eh? Kakuharibu akili. Yule mtoto tumemlea mwenyewe, Richi ndo akuharibu wewe akili chili.
Maana unanitolea macho ili mimi nibadilike.
Wewe ndio mpumbavu kwa sababu wewe umekaa na kakangu mnaongea, mmepanga mambo hata sio kuwa na maana. Kwa sababu gani?
Sasa
Eh? Unataka kunifedhesha hapa kijijini, unataka kunitia aibu wewe.
hakuna cha aibu.
Mimi nakwambiaje mwanangu haolewi.
Ataolewa, usiniletee mdomo wako, ataolewa. Nasema mimi ndo mwanamume.
Mimi nakwambiaje haolewi, haolewi nakwambia baba.
Sasa huo uchulo unachula huo.
Haki yangu mimi nakwambia haolewi.
Ataolewa wewe.
Haolewi mwanangu. Haolewi sawa.
Ah, wewe kwenda zako wewe. Wewe usilete wewe wako wewe. Anaolewa.
Haolewi.
Unanguruma nguruma tu nyoko nyoko nyoko. Pumbavu sana wewe. Anaolewa. Kama mimi ndio baba yake, nasema hapa hata ukiondoka. Toka wewe. Unachula wewe. Acha uchulo. Wewe unajichulia humo ndani na kuna kitu tu kitapatikana. Nasema hivi, ataolewa na hapa linachimbika. Wewe acha kulia uchulo wako huo.
Mimi bwana nimeacha mambo yote bwana, nimeamua kuja kukusikiliza.
Ndio.
Utakuwa na kitu ambacho cha muhimu cha kunieleza. Niambie.
Sasa unajua nini? Subiri nikwambie.
Ndio.
Wewe mimi wangu. Vitu kama hivyo vidogo vidogo mimi nakwambia. Umeona? Ila sio leo sasa. Mbona unakuwa una haraka? Mimi nakwambia wewe mimi wangu. Unajua hapa kuna ndege kibao hapa sasa hivi. Umeona? Nani wale
Wewe Zigo, nitakupiga ngumi sasa. Nitakupiga ngumi, umesikia?
Samson.
Zigo, nitakupiga ngumi. Nitakupiga ngumi na kwa nitakuchenjia, umesikia?
Basi bwana Mcholombe, kila siku kugombana.
Tuheshimiane, sawa? Sasa unaita mambo ya kijinga sasa. Mimi mambo mangapi ya kwangu wewe nimeshakwambia tayari.
Basi bwana Mcholombe, sijui nikwambie.
Hakuna cha basi kwa sababu mimi nimeshakwambia siri mpaka zingine ambazo hazifai kuambiwa mtu. Mimi nimeshakwambia mambo kibao ambayo mimi yananitesa katika maisha yangu, yananihangaisha. Lakini mimi nimekwambia wewe. Vingine mtu mwingine yoyote ajui, lakini mimi nakwambia wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu nakutegemea.
Sasa
Sasa wewe nakuaje unanipotezea mimi muda wangu hapa?
unajua mambo kama haya hapa na midai hapa hii. Yaani kwanza hali ya hewa nzuri, alafu mida hii kuna unajua shoro. Shoro unajua?
Shoro mimi najua.
Wale pale wanakuwa watamu. Ukiwabanika tamu kweli kweli.
Sikilize vizuri, umesikia?
Siku nyingine, narudia tena, siku nyingine naomba ukome, usubutu, ushike adabu na adabu yako ikushike. Umenielewa vizuri? Kumbe minyama mitupu, kumbe hamna akili, hamna chochote kumbe katika bichwa lako. Wewe unaniacha mimi naacha mambo yangu kibao na kuja hapa kusikiliza wewe, kumbe unanipotezea mimi muda wangu bure.
Naukala, naukala ndima. Naukala, naukala ndima. Nipe, nipe, nipe nyama, naukala ndima. Nyama ni nyama ni nyama, naukala ndima. Naukala, naukala ndima. Nipe, nipe, nipe nyama ya ukala ndima.
Afadhali nilipokukuta. Sio unanitumbulia mimacho tu.
Dada, hivi kuna mengine ama yale yale?
Yale yale.
Sasa mimi kosa langu hapo nilipo.
Mimi nimekaa na mume wangu, tumepanga na mume wangu kwamba Fauzia asiolewe. Wewe kilichokupata nini mpaka kwenda kule kukaa kuongea na yule mpumbavu mwenzio?
Lakini dada, unajua swala la ndoa ni swala la heri.
Wewe hujui kama kuna ubaya? Kwani mimi sijui jambo la heri? Fauzia mtoto wangu mimi Fau, nimemzaa mimi mwenyewe, mtoto wangu mmoja tu kama roho. Naweza nikamwazia mabaya yule? Wewe unajua kwa sababu gani mpaka mimi nakataa Fau asiolewe? Wewe ungekuwa na akili timamu ungekaa ungeniuliza dada yako. Kwa nini nakataa Fau asiolewe? Mimi ndio niloenda leba na mimi ndio nilomzaa Fau, mtoto wangu mmoja tu kama roho. Wewe unataka mmekaa mmeshirikiana huko aolewe yule mchumba nyinyi mnamjua? Mimi ndio ninomjua na mimi ndio ninokaa katika kijiji hichi. Umeona? Yule mchumba mimi namjua na matatizo gani? Sasa nakwambia kakaangu, ustaarabu adabu. Wewe usitake kuivunja ndoa yetu sisi. Sasa wewe kaa na huyo shemeji yako, muozesheni yule mtoto, litakalompata mimi nakwambia nalia na nyie, na sio nyie, nalia na wewe ndugu yangu, baba moja mama moja.
Sasa mimi hapo jamani, kosa langu nini? Wakati hili jambo ni jambo la heri, lakini mtu anaweka vikwazo. Aderere.
Da mama, imekuwa vizuri sana tumekutana. Mimi nilikuwa na shida na kaka yako.
Ah, sawa baba, haina shida. Usijali babangu, zimefika hizo.
Ya heri tu, wala si ya heri tu.
Sana jambo.
Hatujambo sote mama, eh?
Haya,
Usikose eh?
baba, usijali.
Ni muda mwingi sasa hivi umeshanihangaisha sana. Kwa hiyo mpaka leo umefikia kunifuata nyumbani na unaonekana kabisa umekuja leo kiustaarabu, umetulia tuli.
Ndio.
Natumai ya kwamba leo utaniambia sasa kitu gani ambacho kila siku unanipiga chenga, unanisababishia mambo yangu mengine nisifanye, na unanipotezea muda, lakini kitu chenyewe uniambie.
Swala hilo Mcholombe usijali. Subiri nikwambie. Kwanza mzee yupo ndani.
Mzee hayupo, ametoka.
Kuna siku moja bwana, kwenye harakati zangu za kutafuta tafuta embe bondeni kule,
Tena kushika panga wakati panga ni kitu cha kawaida, au sio bwana?
Naona linakuja.
Dada.
Safi na kwako.
Nimekutana na mzee Msisili pale.
Ndio.
Anaomba uende nyumbani kwake haraka.
Sasa hivi?
Eh.
Sawa, haina.
Ah.
Bwana. Mzee ananiita.
Kama unavyojua umeshasikia tayari naitwa kwa na baba mkwe.
Sasa ngoje na kuhadisia mara moja.
Sasa unihadisie vipi wakati nimekwambia uache kwanza nikamsikilize mzee anasemaje? Dada, mimi natoka kwanza naenda kumsikiliza huyo mzee Msisili. Ah, niwekee kambale hao. Oya baadaye bwana.
Mimi mwenyewe naondoka. Mimi naenda bwana.
Maana sasa zote za kweli. Katika uchunguzi wako, mfano ndugu zako labda shoga zako, umepata vipi?
Sijasikia lolote, sijapata lolote, nimetembea kila kwa shoga yangu hawana habari.
Mbona nitia mashaka hivi? Kwa sababu mwenyewe kila kona nakoenda nimejia kila kibawabu sijapata chochote. Kwa sababu mimi bado naingia na wasiwasi sana. Unajua kwa sababu gani kuna wasiwasi? Yule kwanza nani? Halafu la pili, pale siku tumeongea maneno makubwa afu mazito, maneno ya kumdhuru mtu roho. Je, yule kama kasikia vile akiamwaga hadhani na kuwaje?
Au wasiwasi wako tu.
Nafao. Mimi kabisa namuona mtu tu anateremka namuona anakimbia hivi. Sema sikumjua sura nani kwa sababu kanipa mgongo. Namkimbiza wapi wapi na mita ugumi mtu uzima tena. Huyo sijaona sura yake.
Lakini kweli maana naona hata mimi nyumbani kwangu hakuna amani.
Kivipi tena?
Yule bwana kachachamaa, kuna waka moto pale nyumbani.
Nasema
Nahisi kama kuna kitu anakifikiria.
kasikia nini tena?
Labda kapata tetesi yeye.
Sasa siku mambo yetu haya. Sasa
Kwa sababu sasa hivi anakazana ndoa lazima iwepo. Na akashakaa na kakaangu wameongea wamepanga.
kakako wewe sasa wewe utaumbuka.
Sijui itakuwaje, lakini wewe ng'ang'ania hapo hapo. Shikilia hapo hapo, huko mbele tutajua tutafanyaje. Maana yake mimi ndoa yangu itavunjika.
Sasa unaondoka kwa sababu gani?
Akishajua sasa una ndoa tena kwangu.
Ndio akuache kwa sababu hiyo?
Ha? Ndio nitakuwa nishaivunja kwa mikono yangu mwenyewe.
Mimi najuta, yaani najuta kabisa, yaani najuta kweli kweli, najuta nafsi yangu kwa nini nimefanya. Nisingefanya ningekuwa naishi kwa amani kabisa matatizo haya. Nimefanya kitendo, Mungu kaniumbua, tumepata mtoto, sasa tutakuoana. Tutakatazaje hili swala? Maana sina ujanja, sina kipingamizi. Nakataa kivipi?
Itabidi wewe usimame kwenye msimamo huo huo, nafikiri itakuwaje?
Ya, kama hivyo lakini.
Itabidi usimame kwenye msimamo huo, ili tukawa ni bora lawama kuliko.
Aliwata Korongo.
Ah.
Assalamu alaikum.
Wa salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Unaambiwa vipi? Siku zote safari haikosi mtu mzima.
Ni kweli.
Na tunashukuru katika kijiji hiki kupata watu wazima kama nyinyi. Unajua ni baraka kubwa sana.
Tena kubwa sana, sana tena.
Na siku zote bwana, unapoona unapoingia katika nyumba ya mtu hakuna paka, ujue hiyo nyumba ina njaa.
Na panya hamna ujumbe. Utakwenda wapi namna njaa? Hamna panya huko.
Umeona? Sasa mzee wangu, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Hivi ni kitu gani kinachowafanya nyinyi mkatae Biriji kumuoa mjomba wangu?
Chili. Swala Biriji kumuoa Fau, mimi ndo mwamuzi na mimi ndo baba yake. Sawa eh? Liache kama lilivyo, aliwahusu.
Lakini mzee Korongo, lakini kaa ukijua kuwa hili jambo ni jambo la heri, kwa nini mnaliwekea figisu figisu hapa? Kuna kitu gani ambacho kimejificha?
Wanaume wako wengi, mtafute mwanamke mwingine aolewe, sio kwa mwanangu mimi Biliji. Nimesema Biliji hawezi kuwa mke bila idhini yangu. Mtafute mwanaume mwingine mwaneno aolewe.
Lakini kaa ukijua wale wamependana, Biliji amempenda Fau na Fau amempenda Biliji, kwa nini sasa mtie vikwazo hapa?
Umeelewa? Unajua mimi nafuata mila, desturi na sherehe za kizamani. Mimi wakati natafuta mke, baba yangu alinolea mke, kaniletea mwanangu, huyu ndo mkeo. Nataka naye Biliji afuate mila zile zile. Mke wa Biliji namtafutia mimi na mkabidhi, huyu ndo mke wa kuoa. Kwa sababu gani? Huwezi kujua tabia zake. Ndio maana watoto siku hizi nini?
Baba, kumbe yani bado una dhama zile zile za zamani. Baba, labda nikwambie kitu kimoja. Wakati mnakuja kuoa nyinyi, hiyo ni karne ya 20. Sasa hivi ni karne ya 21.
Kwa hiyo
Wale watoto wamependana, hakuna mambo ya kuchaguliana wake wala waume.
na ndio maana watoto wa siku hizi mnaoa wanawake ambao hawana maana, hawana fikra nzuri, hao sio wastaarabu, wanakuwa wakorofi. Kwa sababu gani? Mnakutana njiani mnaokota tu. Naona? Lakini kama mtoto wa kike ambaye kalelewa katika familia nzuri iliyokuwa bora, mnamjua mwana huyu ndo mke mzuri, familia yake hii, wazazi wake hawa, maisha yake haya. Sio unakurupuka tu unasema hivi, Biliji mke atakayemoa lazima nimtafutie mimi. Kama mmekaa na Msisili mkazungumza mkapanga mambo yenu, mmejidanganya. Huyo Fau mtafutie mwanamume mwingine. Biliji atoa mke ambaye namtafutia mimi. Umeelewa?
Sawa. Ila mimi nahisi hapa kuna agenda ya siri.
Wewe. Lakini gani asili? Afu wewe chini wewe. Nimesema hivi, kwani lazima mwanao aolewe na mwanangu? Sitaki, nimesema. Na hawezi kumuoa.
Au sio?
Ndio.
Na siku zote. Na siku zote mficha uchi.
Ndio. Muolewe mwanamume mwingine apate mtoto akae.
Karibu. Si unajua tena wakati wote ni wakati wa kulima, hususan sisi tuliokaa huku kijijini, kwa sababu ukisubiri subiri unaweza ukakosa mwana kwa sababu ya maji ya moto.
Kweli.
Hasa kabla mvua hazijanyesha, ndo hapo hapo pa kuanza kulima.
Unajua kipindi hiki ukilima majani yakikauka, mvua ikinyesha tu basi unapanda.
Habari ndio hiyo.
Yani Chili, mzee Korongo kakasirika, ulikutana naye njiani ukamweleza maneno ya Biliji na Fau. We! Hey, kakasirika haifai. Sasa mimi nikasema ngoja nikamfuate Chili ili mambo haya tukae tuyaongee wenyewe. Tuyapange mpaka yanyooke.
Unajua mimi kila siku najiuliza kwa nini hili swala linakuwa na siku zote bana, kwenye heri hapakosi kuwa na fitna.
Ndiyo. Sawa sawa. Ni kweli kabisa. Kweli.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwenye heri hapakosi kuwa na fitna, na hizi ndo naziona fitna zenyewe.
Sawa sawa. Sana.
Lakini mimi kwa kuwa ni mwanajeshi ambaye sikupitia katika viunga vya jeshi, mimi naamini lazima nitapambana hata kama sina gobole.
Sawa sawa.
Umenielewa sijui?
Nakuamini yani.
Alafu kitu kingine, unajua hapa watu wananiona mimi punguani sana. Yaani wananiona kama cheketu si cheketu, wananiona zombi si zombi.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini nahakikisha nitapambana mpaka Biliji anamuoa mjomba wangu.
Sawa sawa. Ninashukuru kwanza mimi mwenyewe nimepata mtu wa kunisaidia kwa sababu nikigusa kwa baba moto, kwa mama yake Fau moto, yani kyako wamekomaa kila mtu, huyu hataki Fau aolewe, huyu hataki Fau nani Biliji aoe, basi imekuwa tafarani. Unaona, nikasema afadhali huyu mradi kachokoza, ngoja nikampe mwongozo. Nikasema ngoja nimfuate Chili. Nataka nikuelekeze uende kwa babake Biliji, babake wa mjini huyo. Yaani huyo ndio kila kitu. Sababu anampenda Biliji sio kawaida sana.
Kwa hiyo nitaenda huko.
Kila kitu kitaenda sawa, lazima Biliji atamuoa Fau. Wewe ninavyompenda mtoto yule Fau, uniambii kitu.
Sasa nasema vipi, mama yangu, shangazi yangu, Shemeji yangu, dada yangu, mimi hili swala lazima nipambane.
Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Kikubwa wewe unielekeze, unipe ramani mpaka pale nitakapofika. Kwani mjini wanaenda na nauli?
Wanaenda na nauli.
Wanapenda na gari?
Ndio.
Ah?
Wanapanda gari. Si unajua tena huku mbali.
Basi haina neno. Mimi sasa hivi nitakachokifanya, naingia kutafuta viingwe na kwenda kwenye shamba, nikipata kibarua na kwatua na kwatua, nikipata nauli, nikipata mshiko na kufata mguu mosi mguu pili mpaka mjini.
Ndio. Sawa, yani nitashukuru. Hata sisemi kwa baba yake yule wa mjini lazima Biliji amoe Fau, Fau aolewe na Biliji.
Habari ndio hiyo.
Ala.
Allah, alafu mimi nashangaa kitu kimoja. Kwani mimi ukimwangalia Fau ana kasoro gani?
Hana mtoto nina afu alivyokuwa na adabu yule mtoto.
Ana heshima yule. Mimi nilikaaga naye hapa.
Ndio.
Ah, mtoto ana adabu.
Sana.
Alafu mjomba wangu hana hata kadoa.
Unaona?
Mtoto mjomba wangu mstaarabu, mtoto mzuri.
Sana.
Yani ana umbile la kike kike, unajua? Yani dadangu mashallah amezaa pale.
Sana. Mimi ninachoshangaa yani watu waafu, watu wawili ndio nakoma. Fau kwa kweli Mungu kamtengeneza. La kwanza Fau ni mtoto mwenye adabu sana. Hapa kijijini kila mtu anamsifia. Alafu pili Fau kichwa chake ukioni ovyo wazi. Kila wakati ushungi mtoto yule. Ndio roho yangu Fau, lakini kila unakogusa moto. Sasa mimi nimebidi nikasema tena mfuata mradi umeachokoza. Alafu wewe uko pamoja na mimi. Nikasema huyu huyu.
Basi kikubwa ni kujiomba.
Asante sana. Ndio.